Ni mgumu kurudi kwa Yesu. Mashetani saba huingia, pia maovu yake huzidi kupita hata yale ya kwanza, pia maovu yake huzidi kupita hata yale ya kwanza. Mtu akiwa muumini akirudi nyuma kiroho, huwa mbishi kimaandiko, akibishana na Biblia, ni mgumu kurudi kwa Yesu. Mashetani saba huingia, pia maovu yake huzidi kupita hata yale ya kwanza, pia maovu yake huzidi kupita hata yale ya kwanza. Nina neno juu yako, kuacha upendo wa kwanza. Sasa Yesu akuita, moyo usiwe mgumu. Nina neno juu yako, kuacha upendo wa kwanza. Sasa Yesu akuita, moyo usiwe mgumu. Kanisa la kwanza Efeso, kipindi kile cha mitume, ulifika wakati mgumu, upendo wao ulipopoa. Kipindi hicho tunacho sasa, kwani watu wengi huamini, hatimaye wanarudi nyuma na kudharau neno la Mungu. Hatimaye wanarudi nyuma na kudharau neno la Mungu. Kanisa la kwanza Efeso, kipindi kile cha mitume, ulifika wakati mgumu, upendo wao ulipopoa. Kipindi hicho tunacho sasa, kwani watu wengi huamini, hatimaye wanarudi nyuma na kudharau neno la Mungu. Hatimaye wanarudi nyuma na kudharau neno la Mungu. Nina neno juu yako, kuacha upendo wa kwanza. Sasa Yesu akuita, moyo usiwe mgumu. Nina neno juu yako, kuacha upendo wa kwanza. Sasa Yesu akuita, moyo usiwe mgumu. Ndugu yangu, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Jaribu kurudisha upendo, umrudie Muumba wako. Linganisha hasara faida utakayoipata siku ile. Ulichopanda utakivuna. Mpande Yesu moyoni mwako.
Wapi ulipoanguka ukatubu, jaribu kurudisha upendo, umrudie Muumba wako. Linganisha hasara faida utakayoipata siku ile. Ulichopanda utakivuna, mpande Yesu moyoni mwako. Ulichopanda utakivuna, mpande Yesu moyoni mwako. Nina neno juu yako, kuacha upendo wa kwanza. Sasa Yesu akuita, moyo usiwe mgumu. Nina neno juu yako, kuacha upendo wa kwanza. Sasa Yesu akuita, moyo usiwe mgumu. Nina neno juu yako, kuacha upendo wa kwanza. Sasa Yesu akuita, moyo usiwe mgumu.
Mathayo 11:28. Maandiko ya awali yote tuliache tu, tutakuja kui nani.